Inawezekana kabisa ikatokea kuna target ambayo mtu wa mpango hakuweza kuiadd kwenye mfumo wa PEPMIS, na wewe kama mkuu wa idara au mkuu wa sehemu au kitengo kinachojitegemea unakuwa uioni kule kwenye zile list ya target ambazo unaweza ukazichagua. Sasa wengi wamekuwa wakimpigia simu mtu wa planning ili aweze kuwaongezea, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaongeza wewe mwenyewe target yako bila kumtafuta mtu wa mipango. Sasa kwenye video hii nakwenda kuonyesha jinsi ya kufanya hiyo hatua ya kuongeza target wewe mwenyewe kwenye idara yako au kwenye kitengo chako, hata kama mtu wa mipango hajaiweka. Hatua unayoifuata ni kama ifuatavyo. Mkuu wa idara au mkuu wa sehemu ata login kama kawaida. Akisha login anakwenda sehemu ya e-utendaji, anabonyeza kwenda sehemu inaitwa, cha kwanza kila time unafanyisha active year na planning year ni ule ambao kweli unauplania hapa. Kama hapa inasoma 25 26, maana yake ndio tuna plan for 25 26. Then ile target ana annual institutional performance planning, afu anaenda department or unit plan. Akishafika kwenye sehemu ya departmental or unit planning, anakwenda moja imeandikwa add new target. Kumbuka mara ya kwanza alienda select kwa sababu alikuwa zimeshawekwa. This time yeye ndo anataka kuweka, anaenda kwenye option ya add new target. Atabonyeza hapa, akibonyeza kinafunguka kidirisha kama hichi. Kwa hiyo hichi kidirisha kikifunguka kitamtaka aweke mambo yafuatayo. La kwanza, ana select objective kwa sababu objective yeye ana uwezo wa kuweka, ana select objective ambayo anataka kuiongezea. Let's say anaongeza kwenye objective inaitwa institutional performance. Huyo mkurugenzi yeye anatekeleza objective inaitwa institutional performance. Sema hapa hiyo target anayoiweka ni budgeted au not budgeted. Say ni budgeted, ana select hapo, alafu then anaingiza target yenyewe. Target mara nyingi tunashauri ziwe zimeshaandikwa. Kama unakumbuka tusema unakuwa umejiandaa kabisa pembeni, kwa ana target yake hii hapa, anaikopi, kisha ikopi anaiweka pale, anaipaste. Akipaste hiyo ndio target. Then kingine kinabakia kuweka target code. Target code unaweza akaita DBS kwa sababu ni DBS, ma DBS 2025 26, alafu ukasema ni idara labda PME, alafu target number unaweka labda namba 4, tuseme ni target number 4. Then baada ya hapo ana save. Akisave hapo, hiyo target itakuwa ameweza kuiadd. Namwambia target successful added. Akisema okay, atakuja baadaye akiweka miongoni mwa target zake. So hivi ndivyo ambavyo tuna add target sisi wenyewe kama wakuu wa idara au wakuu wa vitengo vinavyojitegemea. Hope itakuwa imesaidia. Tuonane katika video inayofuata.